Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu nao nisikiliza tena. Basi siku ya leo ningependa niongee jambo moja ya kwamba mimi Musa Julius ninao ushauri wa kuishauri serikali. Ninao ushauri wa kuishauri serikali kwenye eneo moja na kipengele kimoja au vipengele kadha. Kwa mfano, hasa kwenye eneo la ukatwaji wa miti hovyo. Serikali inahangaika watu wasikate miti hovyo, watu kutunza uoto wa asili, yani kutunza mazingira na nini, lakini serikali hii inashindwa kutumia akili kwamba tufanye nini ili watu wasikate miti ovyo. Ninao ushauri ninauleta kwenu viongozi wa serikali, mwaweza kuutumia au kuuacha. Jambo la kwanza, mkitaka watu wasikate miti ovyo, jambo la kwanza, punguzeni gharama za umeme, yani unity ziushushwe bei, ziuzwe bei ya chini. Hicho kitu kitafanya watu wasipate shida ya kwenda kutafuta umeme, kutafuta mkaa na vitu vingine, bali watakachokifanya watu ni kununua majiko ya umeme na kuanza kutumia umeme, kwa sababu umeme utakuwa bei rahisi. Mtu atakuwa anajua hata nikitenga maharage sitaweza kuingiliwa, sitaweza kuingiliwa. Sivyo kama umeme ulivyo sasa, unavyouzwa gharama sasa. Huo ushauri wa kwanza. Kitu cha pili, tuna gesi za kutosha kwenye nchi yetu, maeneo mengi. Gesi musiuze kwa bei inayouzwa sasa, 20,000 na ngapi mtungi, 20,000 na ngapi hiyo, 25,000 mtungi kubadilisha. Watu wa Mungu, kununua mtungi wa gesi ni jambo rahisi, lakini kujaza ni jambo gumu. Mtu anaweza kanunua mtungi pamoja na gesi yake 40,000 na kitu, 50,000 na kitu, lakini kuanzia kuendelea pale maisha ya Watanzania wengi ni duni. Sasa mukitaka watu wasikate mkaa, wasikate kuni, wasiharibu misitu ovyo, cha msingi punguzeni gharama. Mtu awe anajua nikitenga maharage yangu kwenye gesi, muda yatakayoiva sitakuwa na gharama, yani haitakuwa gharama kubwa sana kwenda kubadilisha mtungi. Itakuwa ni namna ya hela ndogo, kiasi kichache kwa gesi tulizonazo Tanzania, gesi tulionayo Tanzania, umeme uliopo Tanzania. Watu wa Mungu, ushauri wangu ilikuwa inatosha, inawezekana kabisa kuuza kubadilisha mtungi hata kwa 10,000 na 12,000 na tatu mpaka na tano imezidi sana, mpaka na 15,000 imezidi sana. Iwe hivyo, ingekuwa hivyo, mimi nakwambia watu wasingeenda kukata mkaa. Lakini viongozi wetu mnatumia nguvu, mnatumia mabavu, lakini mmekosa akili za kuendesha mambo madogo kama hayo. Mfano mimi ningekuwa waziri wa wizara hiyo ya nishati, ningekuwa waziri wa wizara ya nishati hii, mimi nadhani hili jambo ningelimudu vizuri kabisa, ningelimudu na gesi ingekuwa bei ya chini, ingeuzwa zaidi, ingeuzwa zaidi, ingetoka zaidi, ingetoka zaidi. Umeme ungekuwa bei ya chini, watu wangekuwa wanatumia sana na kununua sana, mapato yangeingia sana. Sasa watu wenye wasomi bwana, tukiwaambia haya, tupo wenye hatujasoma lakini tuna akili hata za kuwaza hivyo. Nyie mmesoma lakini hamna chochote. Tunawashauri, huo ni ushauri ambao unaweza ukasaidia hata serikali kuongeza mapato, unaweza ukasaidia. Ukitaka serikali yetu ikitaka watu waache kukata mkaa, ushauri ni huu hapa: washushe bei za umeme, washushe bei za umeme. Magufuli alifanya umeme watu waingize kwa 25,000 tu, waingize umeme kwa 25,000 na watu wengi sana waliingiza umeme. Baadaye kukaja kukawa kuna mabadiliko baada ya Magufuli kupita. Sijajua hayo mabadiliko bado yanaendelea mpaka sasa, inakuweje kuweje, ila Watu tuliingiza umeme, ingawa nyumbani kwangu ninapoishi sijaingiza, lakini niliingiza umeme eneo ninapofanyia kazi kwa 25,000. Ila punguzeni bei za ununuaji wa uniti ya umeme, isiwe hivi. Umeme uniti mkiuza hata 100 kwa maisha yetu sisi wa Tanzania, mkitupiga hata 100, ingawa Magufuli alituambia inawezekana hata kuuza kwa 50, 50 na lakini tuuzieni hata kwa shilingi 100 uniti ya umeme. Mimi nakwambia tutanunua majiko ya gesi ya umeme, majiko ya gesi, hatutaenda kufuata kuni tena, ila mkitumia nguvu kuwazuia watu wasitumie mkaa, kuni na nini vinginevyo, mtakuwa mnatumia tu mabavu ya bure ya bure, tena ni maonezi, mnaonea watu, sio kwamba mnatimiza sheria, munaonea watu, nakuwa ni uonevu. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nanyi, enyi wasomi wenye akili. Amen.